Nyuso za huzuni na sauti za vilio ndizo zinakukaribisha katika mtaa huu wa Mewa, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, simanzi ikitokana na kifo cha Betty Khaemba. Inadaiwa kuwa harufu na nzi iliwavutia majirani ambao walitaka kujua ni nini haswa kilikuwa kinaendelea ndani ya nyumba yake Betty, na walipoingia ndani wakaupata mwili wa mwenda zake ukiwa na majeraha ya kukatwa shingoni.
Betty amekuwa rafiki yetu wa karibu sana na ni jirani. Hata Sunday tulikuja kuchota maji, tunachota maji mahali hapa. Tukapata anafua nguo na tukaongea, tukasalamiana, kwa tuna furaha yake yenye amezoea. Hata akawa anasema nataka nitoke kidogo niende mahali ndio nirudi saa hii. Sasa tumekuwa hapa nje saa asubuhi. Natoka kwa nyumba, natoka naenda Kanduyi. Nakutana na watu wanasema ati watu wamejaa hapa ni kama mtu amekufa hapo. Kuvuliza naambiwa ati jirani amekufia kwa nyumba. Sasa tunashinda tutafanya aje si watu wa Kanduyi? Kwa sababu Betty amekaa hapa muda mrefu.
Naitwa Eunice Msawa nikiwa mamake Betty. Tumepata hii ripoti kwa mshangao. Betty tuliongea kwa simu Ijumaa ikiwa ananiambia atakuja nyumbani. Tumekimbia kufika hapa, fika tumempata amewawa, ako na majeraha, amefunikwa mablanketi mingi, ametiwa na maduve, harufu inatoka kwa nyumba, mainzi imejaa, na tumeshangaa sana na tunashutumu hicho kitendo.
Kifo cha Betty kinadaiwa kuwa cha uchungu mno, kwani uso wake ulikuwa umemwagiliwa kemikali ya acid.
Nimeamka asubuhi kuingia kazi yangu kawaida vile huwa tunaingia. Vile nilifika Kanduyi nikaona watu wamejaa hapa Elegant. Na ikapiti nione watu wamejaa kwa sababu gani, nikaforce niingie mahali hapo. Kufika mahali hapo nikaona la kuwa kuna watu wanapiga nduru, mwenzetu ameuawa, anatoka na ngwe. Ni msichana anaendelea umri wa miaka 50 kwa sababu ya adujui.
Tumehuzunika, majirani wamefika, hata polisi wamekuja kuchukua mwili, na mtoto amekuwa mtoto mkakamavu ambaye anafanya shughuli zake akikula kila siku, na hata tumeshangaa kuna jirani angeweza kujua huyu msichana hajaonekana kwa siku mbili, hata watupigie simu. Mpaka vile leo tu tunapata ripoti kuwa amekufa.
Mwenda zake ambaye alikuwa anaishi peke yake chumbani mwake, mara ya mwisho alizungumza na mamake siku ya Jumapili.
Si tunajua alikuwa anaishi peke yake, lakini kuna wakati marafiki zake wao wanamtembelea wakienda. Alikuwa anafanya kazi huku town sana sana ile ya catering, wako na kikundi ambacho wao wanatoka wakienda kupiga, alafu wanarudi, anapata riziki yake ya kila siku. Ripoti kama hiyo sijapata. Hata wakati tuliongea kwa simu alikuwa tu vizuri, alikuwa tuna amani, hakulalamika kwa jambo lolote.
Familia na wakazi wa mtaa wa Mewa sasa wanavitaka vitengo husika kuharakisha uchunguzi na kubaini chanzo cha kifo chake Betty Khaemba.
Na hapa Kanduyi hizo vitu tumeona imezidi, kwa sababu juzi kuna mwingine ameuawa hapa 00, wiki jaisa ndio wameshika jana. Sasa je, tunauliza maaskari watusaidie Kanduyi, kwa sababu Kanduyi tumeona imeanza kuwa mbaya. Jana ona wameshika mwingine, ona leo tumepata mwingine. Hiyo tunaisha, tunaomba serikali iingilie mahali hapo tuone na tusaidia hache.
Sababu si tunashangaa mtu mwenye hana hata shughuli na mtu, yeye ni mtu anatokanga tu, kazi yake amefanyanga sipani venye kazi ilisimama kidogo. Sasa amekuwa kwa nyumba. Sasa tunashangaa ni unyama gani imetendeka siku ya leo asubuhi. Sasa serikali watusaidie hii Kanduyi yetu, sababu sisi wengine tuko masingo, tunaishi hivyo na tuweze jua watatufuatia tena sisi penye tuko hatujui, ama watatutafuta pia sisi hatujui. Sasa tunakaa na uoga. Serikali waingililie hii kitu, wasituache hivyo, watujaribie, yani watushughulikie pia. Hata kama wanaweza tembea penye watu wako, hata wakitembea at least hata wakifanya patrol itakuwa vizuri.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Bungoma. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.